Lalama kutoka kwa washikadau mbalimbali zinapoendelea kujitokeza kutokana na matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE. Wanafunzi waliofanya mtihani huo wa KCSE kutoka shule ya upili ya wavulana ya Oruba, kaunti ya Migori, wakiandamana kulalamikia matokeo duni waliopata. Hapa wakidai kuwa zaidi ya wanafunzi 75 walipata alama ya D, jambo ambalo halijashuhudiwa kwa muda mrefu katika mitihani yao ya awali.
I want to thank you for giving us this opportunity to express ourselves and tell you what is ongoing in Oruba Boys. We sat for the exam 75 candidates, but what we have seen is unexpected. It's full of irony. We haven't seen this thing sure, for sure. Almost 75 candidates scored a mean grade of D. D, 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 D. And in each and every exam that we have sat for, including internals and external, we haven't seen such a result. We haven't seen. In each and every exam, we must have what we call a curve in an exam, whereby we must have the top rank and the lower rank. You can find those people who have got quality grade and the lesser grade. But in Oruba Boys, it is a shock. This is totally a shock.
Aidha, wameutoa wito kwa maafisa wanaosimamia shughuli za usahihishaji wa mitihani nchini kufika shuleni mwao kuangalia mitihani na matokeo yao ya awali ili kuhakiki ubora wao kabla ya kufanya uamuzi mwafaka.
Kila mtu amepata grade ya almost D, only two people ndo wame manage kupata C minus. The remaining D plain, D plus watu watatu, sijui watu wanne only. D minus sasa yani hatujui. Hadi ma E iko chenye that's not our result. Tunaomba tu. Tushafanya exam ya shule moja. Tushafanya exam ya Suna West. Tunajua pale tunafika.
Hatujui hiyo results, hatujui kabisa kwa sababu grading system wametumia sijui ni gani, lakini kitu mimi naomba hizi grades zenye zimefanyiwa, kama hata kama ni mbaya, kama wana claim eti hii result ni yetu, wakuja hata shule wacheck kwa results zenye kwa joint zenye tumekuwa tukifanya, wakuje waangalie performance yetu. Hiyo ndio naomba.
Matarajio ya wengi wao yalikuwa ni kupata gredi za kufana na ambazo zingewawezesha kujiunga na vyuo vikuu, lakini kulingana na matokeo duni waliopata, huenda wakakosa chochote cha kufanya na kuyaendeleza maisha yao.
Kenye ilirudi linishangaza, sikuwa na expect kitu kaa hiyo. Kenye ilitokea jana, mimi nilikuwa niko tu relax nikijua nitapita, but kenye ilikuja a D minus, napeleka wapi? Nitapata nayo kazi wapi? D minus. Almost kila mtu, watu wawili wamepata C. Hiyo si result yangu. Yenye hata wakiacha hivyo, hiyo si result yangu. Acha tu ni pretend niliacha shule sijafanya KCSE.
Fredrick Wambua, Undugu TV.